Mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel ya kwangu inayojulikana kama Wambilianga, ama unaweza niita Tom Roberto. Nilibadilisha ikakuwa Wambilianga kwa sababu ya brand, sababu watu wengi wamenitambua na jina la Wambilianga sana. Ukienda katika social media zingine zote wananitambua hivyo, na hapa pia YouTube nikasema ya kwamba nijiite Wambilianga. Naam, leo ningependa nikaweze kusimulia kisa fulani ambacho kilinifanyikia mwaka huu tukikaribia Disemba. Ilikuwa tarehe 30 ama 30 usiku, tukikaribia Disemba. Naam, mi kawaida yangu mi ni msanii, mi ni comedian ama mimi ni mcheshi. So mara mingi usiku huwa najiunga katika mtandao wa TikTok, naenda live, nafanya mambo zangu. Na hiyo siku ya usiku wa tarehe 30 ambapo ilikuwa usiku wa Friday tukiamkia Jumamosi, niliweza kujiunga katika live TikTok ya Mato Comedian ambaye ni rafiki yangu. Na tukakuwa tunapiga tu mastori kawaida na mafans wetu pale, masaa zikasonga hadi takriban saa 7 na dakika 45. Nikamwambia ndugu yangu, naomba nikaweze kupumzika manake nitarauka nikaweze kufanya shughuli moja mbili. Na katika hiyo harakati basi nikaamua kufanya nini? Kujiondoa katika hiyo live ya ndugu yangu, yeye akaendelea. Na kuna kisa ambacho kilifanyika wakati nilienda tu kulala hivi, ilikuwa karibu sasa saa 7 na dakika 50, kwenda tu kuweka mguu kwenye kitanda nijifunike, nikashtukia boom katika mlango. Na huo mlango ulikuwa wa mbao. Kumbuka nilikuwa nimefunga, nimeweka chabii, nimeweka mpaka hadi msumari. Wakati nilienda tu kulala hivi, kuweka tu kwenda kujifunika, ndio vile nilishtukia boom kidogo, nikaona watu wanaingia ndani ya nyumba, watu wasiozidi wanne. Na nilishtuka sana na sijui nini kilifanyika, lakini nilidive nikawaingia ndani yao. Walikuwa wamejihami na vifaa, visu, panga, wakaanza kunivamia. Kumbuka kulikuwa na simu pale ina charge. Baada ya kutoka live nikaweka simu kwenye charge, so ikakuwa ina charge. Hawakuguza simu, TV kilikuwa pale hawakuguza, ila walikuwa tu wananiataka na kunidunga dunga, na walifanikiwa kunidunga visu tuseme tatu, mbili, moja ilipenya hapa kwa shingo, nikigeuka hivi I think unaweza ona, alafu ingine ikaniguza hapa hivi kwa mkono, hata nimepona tu. Ninavyozungumza hivi ni takriban wiki ngapi, naelekea wiki ya pili sasa, tangu kisa hicho kiweze kunifanyikia. So nilishangaa sana, inakuwaje watu wanakuja kunivamia. So nilipambana nao, nikapambana, nikapiga kelele hadi ni kama waliogopa ama waliofia watu watatokea, so wakatoroka, but walitoka kama wameniumiza na hawakubeba chochote, na sikuweza pia kuwatambua katika uso zao kwa sababu walikuwa wamejifunika, na nilishtuka sana. So baada yao kuenda, mi niliona tu damu kwenye floor, damu inamwagika, nikashindwa inatoka wapi, kumbe ilikuwa inatoka hapa na vile vile kwa mkono. Nilikuwa nimevalia hii pull neck ya black. Kumbuka hii pull neck material yake ni nzito sana, huwezi amini, ilitobolewa, kuna alama hapa ya kisu, ilitobolewa, kuna shimo hapa kama mtaona, ndio hii basi. Hii unavyoona hii alama hii, kisu ilipita pale na ikanipata hapa. Kumbuka nilikuwa nimeikunja, imekuja mpaka hapo. So hivyo ndio vile kulienda. Sasa wakawa wameenda saa 8 hivi. Mimi natoa damu, nikapiga simu boss wangu. Wakati huo mimi nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa shule fulani pale kama caretaker. So nikapigia boss simu, nikamuelezea kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Basi akasema umeumia sana. Nikamwambia nimeumia, na bleed. Akajaribu kupigia watu fulani wakuje wanipeleke hospitali, lakini hawakukuja. Nikakaa hadi asubuhi, akakuja.
Akanisaidia na hela, nikaenda hospitalini. So nikasema ya kwamba nitahama tu hiyo siku, na hiyo ndio siku nilihama kule mtaa, na huo mtaa ulikuwa unaitwa Baba Dogo huko Ruaraka. So hayo ndio mambo ambayo yalinifanyikia, na wengi wamekuwa wananiuliza mafans, huenda ulikuwa umekosea mtu ama labda ukachukua mke wa mtu ama demu wa mtu. Mimi hapana, mimi hufanya tu mambo zangu most of the time. Na huo mtaa nimeanza usanii mwaka wa 2019 hapo Disemba hapo. December. Actually nilianza November 19 kuact nikiwa huko. November 19, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. So unaona hizo ni miaka mingi. So wamekuwa wakiniona nikifanya shughuli zangu polepole tu, Mungu akinisaidia nikisonga nikisonga. Huenda ikawa kuna mtu ananisikilia wivu ama kuna machungu na mimi, akasema wacha tumalize huu msee. Ama tu ni wakora walikuwa wanatembea kwa nyumba za watu, kwa bahati mbaya nikawa mmoja wao, wakanipata mimi. Siwezi nikajua na sijui ni kwa nini walikuja tu kuniumiza, wala sikubeba vitu kwenye nyumba. Manake ingekuwa simu yangu imeenda, lakini hawakuguza simu. So mi naweza sema ni Mungu tu aliniokoa. Sai singekuwa, kusema ukweli, singekuwa. Manake hii kisu sijui ilikuwa na nia gani, hii kisu ya hapa, alafu hii nayo sijui alikuwa ametarget wapi, manake ni kama nilijizuia alafu wakadunga hapo, iliingia ndani hiyo alama, mnaiona? Nilienda nikashonwa. Nimetoa tu juzi Jumamosi, nimetoa uzi Jumamosi. Jumamosi ya kwanza ya Disemba nilienda nikatoa uzi. So hayo ndio mambo ambayo yalinikuta ndugu zangu, dada zangu. Na mi nashukuru Mungu kwa kunihifadhi, kwa kuniweka hai. Nimefanya hii kazi ya ucheshi ama comedy kwa inaelekea miaka 4 sasa, 5, na sijai kumbana na swala kama hilo ama jambo kama hilo ama janga kama hilo. Na naweza kusema tu kwamba ni huenda ni funzo ama ni mtihani Mungu ananipitisha ndani, kunionyesha tu ya kwamba anaweza niepusha na mambo mengi sana. Manake hiyo ilikuwa kifo direct, kifo direct, aki siwadanganyi. Mimi ningekuwa leo siko, lakini nashukuru Mungu kwa uwezo wake. Hivi leo niko mzima, nimeng'ang'ana, nimepewa matibabu, nimefuata masharti kukula matunda nini, naelekea kupona. Niliweza kuhama huo mtaa na nikaenda mtaa mwingine ambao siwezi taja. Hii nyumba mnavyoona ni nyumba mpya, hata sijaweka vitu, sijaweka viti ndani, iko tu vile vile. Sijui kama naweza tilt kidogo muone.
Na samahani, nilipoteza sauti kidogo, nilipoteza sauti ya mic hapo, but nilikuwa najaribu kuwaeleza vile niko kwa nyumba vacant na bado sijaijaza vitu. Ya ndio TV yangu pale imetulia tu hapo na kameza. Penye nimeketi kwa mattress. Yeah, like nimeanza upya. Yeah, nimeamua tu kuanza upya life. Maisha fresh. Unajua kuna vitu zinafanyika kwa maisha yako, labda ni mwanzo mpya wa maisha yako mengine. So haya ni maisha mapya nimeanza. Kwa sasa sina kazi. Kazi yangu sasa yenye nimebaki nayo ni mimi ambaye sasa ni comedy, whereby nataka tuone itakuwaje. Manake siwezi sema huwa sipati hela kwa hii comedy. Kuna wakati tunapata, kuna mafans wanatusupport. Unapata fans anakutumia kakitu, anasema shika hii, unafanya kazi nzuri. Sometimes ukienda live unaweza pata gift. Yeah, tuseme si ile inaweza kukidhi mahitaji, but tunaomba Mungu akaweze kufungua riziki kutokana na hii kazi yetu, ndio sasa tukaweze kukidhi mahitaji. Yeah, kwa sababu tuko na watu ambao wanatutegemea, tuko na familia. Yeah, I'm also a dad, niko na mtoto ananitegemea. Yeah, sasa wakati sina kazi inakuwa ngumu kwake. Akiitisha hii na nikose kumpa, ataona kweli baba mbona hanipei. Kwa hivyo nazidi kumwomba Mungu akaweze kunisaidia nikaweze kupata angalau riziki na nikaweze kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Nishukuru mafans wangu kutoka social media zote, Facebook na TikTok na hata hapa YouTube kwa kunisupport emotionally, advice na pia financially. Asanteni sana.
So ni maisha mapya tumeanza, safari mpya tumeanza. Naomba mkaweze kunisupport katika njia yoyote ambayo unaweza, hata kama ni advice, mimi nitashukuru, manake ushauri wako kwangu ndio mafanikio yangu. Naam, naomba ukaweze kufinya subscribe na ukaweze kucomment. Tegea kazi mpya zinakuja, na pia tazama zile za zamani pia nzuri, mtapenda sana. Nilikuwa nimesema msubscribe kwa YouTube yangu hapa Wambilianga, na pia YouTube ya Mato Comedian ambaye ni ndugu yangu ama rafiki yangu. Ni mtu ambaye tumefanya naye, tumestruggle naye katika hii industry. Manake tulitamani watu watusupport na wakakosa kutusupport, na tukaamua kupiga kazi. Tunashukuru Mungu kwa hatua ambazo ameweza kutuwezesha tukaweza kufika. Asanteni sana, niwatakie Krismasi njema na pia mwaka mpya. Usisahau kusubscribe na pia kunipa advice pale kwa comment section. Nipe maoni yako kuhusu hilo tukio ambalo liliweza kutukia katika maisha yangu mimi kama Tom ama Wambilianga. Thank you so much, tupatane kwa video nyingine. Nawapenda sana, nawapenda kishenzi.